Basi sawa bwana, sasa hivi Hamisa Mobetto yupo kwenye penzi zito na hataki kusikia chochote, sijui inaeleweka. Pia baadhi ya mashabiki pia naona mna mind sana. Kuna raia anasema yes sawa. Kuna jamaa pia anasema hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka bwana kukuona Hamisa, lakini pia kuna jamaa anasema hongera mingi zikufikie shemeji yetu ambaye unamfanya sasa hivi Hamisa yetu anaonekana kuwa na furaha kiasi hiki, na hivi ndivyo sisi tulivyokuwa tunataka. Bana, ukizingatia hii ni time ambayo Hamisa amepitia story fulani chafu hapa katikati, mimi niziite hivyo, baada ya mtoto wake kuonekana kama anapewa kina baba wengi hivi, sijui inaeleweka pia, na watu wengi tuliamini pia kwamba huenda itamtoa Hamisa hii kwenye reli. Unajua, moja kati ya story pia ambazo zinapelekea celebrity wetu kuingia kwenye mambo ya kutumia mavitu ambayo hayaeleweki, mambo ya kwenda soba baadaye na nini, ni kwa sababu ya kuingizwa kwenye mastress ambayo yanakuwa mengi sana. Na moja kati ya jambo ambalo mimi nimekuwa nalizungumza mara nyingi ni kwamba kama unaamua kuwa maarufu, basi hakikisha pia umejipanga namna ya kucontrol hasira zako kwenye jamii, kwa sababu watu wanaongea bro, watu wanaongea sister, so inabidi ujipange pia namna ya kupambana na hizi mambo. Najua kile ambacho kimemkuta Hamisa mwenye Mobetto zake hapa katikati, lakini mpaka saa hii hapa mimi na tunazungumza yuko na furaha zake, ana enjoy good life, na jana ametupiga na kitu kizito, ambapo mida fulani vya night sema kameramani ndo tuna shida naye aliyofanya ili tukio bana. Hem, tuambie ni nani huyu? Inawezekana ndo Mr. Maua. Bana, Hamisa ameendelea kufurahia mapenzi yake sasa hivi, mahusiano. Sema juzi kati bwana Mwijaku alitupiga na kitu kizito, ikabidi tuanze kuamini asije kuwa Simba huyu, kwa sababu Mwijaku alisema tamu ya Mwambino na kuombea ndoa baadaye. Sasa kina Mwijaku bwana wanaelewa mambo mengi sana yanayoendelea kati ya Diamond Platnumz na wanawake zake. So sisi tukawa tuna doubt kwamba Simba alitufanyia hivi hivi kipindi cha Zari, asije kumfanyia Zuchu tena. Sasa hivi yuko na Zuchu, kumbe na Hamisa kuna vitu vinaendelea. Hamisa amekuwa hatuonyeshi kabisa bebi wake bwana, yani ni yeye tu na furaha. Mara mwisho mimi nakumbuka alituonyesha range ambayo alipewa na bebi wake, alafu bebi hatumuoni mpaka sasa hivi. Hapa katikati bwana Michael Jordan nafikiri alihusika hapo katikati akiwa anatutania pia. Sasa Rick Ross au ndo wewe bro? Mara tumefika time basi inabidi tuwe tunajiongeza tu kwamba ili swala hili bwana Hamisa atakuwa mwa fulani ndo kafanya hili jambo bwana. Tumeenda mbali sasa hivi tunahisi asije kawa Rick Ross mwenyewe anahusika na furaha hii hapa bwana. Maana Hamisa amekuwa hataki kabisa kuweka wazi hizi mambo. Huyu baby ni nani ambaye anafanya hichi kitendo, akisema anafurahi. Sijui tutaenda hivi mpaka lini yani. Unajua kama tunafichana hivi Hamisa inakuwa haipendezi bwana. Sasa jana bwana mida fulani ya jioni, oi noma sana. Na wakati nakujuza pia kuhusiana na hii story, nikujuze tu kwamba jisikie home, yani feel at home. Najua pia unatamani saa hii hapa kunitumia ujumbe wowote. Kuna sehemu imeandikwa comment hapo down, embu minya minya kiminyio iko, alafu naambie pia kwamba oi cousin Hamisa anatuyeyusha kiasi gani yani, lakini pia nakufurahishaje kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu siku ya jana bwana ametupostia picha mbili kali zikimuonyesha akiwa amelala kitandani, lakini akiwa na zawadi kubwa ya maua, maua fulani ya gharama bwana. Hii ni rose yenyewe kabisa bwana, naipite na maneno mazito oi kutoka kwa Mobetto yake, na wengi wanasema huu nyenye atakuwa amemtumia haya hii zawadi ni Rick Ross. Hivi itakuwaje siku moja tunaona harusi ya Rick Ross pamoja na Hamisa, au mimi ndo naota? Kwa niaba ya Baddest alisema unaota wewe mkaka. Sawa bwana. Hamisa Mobetto baada ya kushare na sisi haya maua ameandika pia hapa down kwa kusema to the man fixing the part of me he did it to break it. Na hapa mbele pia ameandika thank you for the taking good care of my heart baby. Na hapa chini pia amemalizia kwamba nobody gets me like you. Yani hivi. Yani hakunaga ambaye amewahi kumtosheleza kiasi hiki ambacho shemeji yetu sasa hivi anafanya. Yani hakunaga mtu ambaye fanya hii kitu hapa. Sijui mnanielewa pia. Bana anajikuta na smile kama vile ambavyo Hamisa mwenye Mobetto zake anaendelea kufurahia maisha, dada ambaye hajari lolote. Yani hajari kabisa, unaongea nini? Yani anaendelea na life lake tu. Na sisi pia kina fulani tuendelee kujifunza pia. Nimekushauri sister brother ambaye baadaye unatamani kuwa mtu fulani maarufu, jua namna ya kuishi na wabongo. Unaona vile Hamisa anafanya. Hasa shemeji yetu hapa sijui ni nani, tumweke Simba Rick Ross ama tumweke, tulisikia Majizo pia.
Lakini majizo kama mnatupiga hivi. Lakini pia kuna bro ambaye alihusishwa naye hapa katikati, mwanaume wake Hamisa nilikujuza pia alivyotupostia juzi kati kwamba yule ndo shemeji. Kama haupo karibu na Hot Chamber, ili sio kosa langu. Endelea kufuatilia michongo yetu. Mimi naitwa Samba, sasa hii hapa najipanga ku sign out, ila baadaye mimi nitakuwa nimerudi, tunaendelea kupiga story mimi na wewe mtazamaji. Yapa ni.